Commotion huko nje. Sasa venye nilisikia commotion huko nje, the first thing that came to my mind, au ni makara? Of course lazima nitataka kujua nini inaendelea, nikapeek nje. Sasa hiyo ghetto ilikuanga ni ukuta ya mahali Wahindi wanachomeanga watu na ukuta ya hospitali. Alafu sasa watu wamegrab huko, wamejenga nyumba za matope. So entrance ni moja, exit ni moja. So venye ukirusha macho hivi ukiwa kwa bafu ukiangalia kule juu unaona watu wanateremka pa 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 pa. Nikatoka hadi na masabuni. Juu mimi nilidhani ni makarau. Nikatoka hadi na masabuni, bado niko na masabuni. Nikauliza nini mbaya? Nikaambiwa si yule jamaa mwenye alikata ule mama na panga asubuhi ameshikwa. Ai, udaku haitakangi uzembe. Venye tu ni. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa, Mabeta Kindness hapa. I'm yet back with another banger story. If you haven't subscribed, kindly subscribe so that every time we get to upload a new video, you get that notification. Hit on that notification bell. Thank you. So back then, when I was young and stupid, there is a time I used to stay in Mombasa. In Mombasa, I used to stay at a place called Bakstani, Matopeni, Mandizini. Yaani Matopeni, Mandizini ni kageto fulani hapo kakifedhedule sana. Like place you didn't even want to raise your kids. Yaani ghetto yenye if you ask for anything drug, you get. All types of alcohol, mnazi, chang'aa, mchuchura, muratina, karobo, yani anything alcoholic drink. Yani hiyo place nilikuwa naishi, mama next door na mimi alikuwa anauzanga chang'aa. Ushaiamka hivi asubuhi, si unajua ghetto watu hawaogi sana. Umeamka asubuhi umetoka na kikombe ya maji hivi, unaoga hivi uso, unasikia umepatilishiwa chang'aa moto, unasikia Mabeta, hebu nionjee hii usikie kama imeiva. Alafu you know when you are an alcoholic ama when you are an addict, you can never be able to say no to things like that. Yani hiyo ni kama luxury in some way. Anyway, so nikatulia tulia huko, I got to know people, I became a peddler myself. Yani, you know, it is what it is. You have to do what you have to do to survive sometimes, sio kupenda. So nikiwa naishi huko Bakstani, kuna time kulitokeanga kiwe fulani kia waizi wa Kongowea. Now Kongowea is the other side of Nyali Bridge. Juu si tuko hii side ya Nyali Bridge, huko chini, huko ghetto, huko chini baharini. So kukakuwa kuna kiwe fulani kia wizi, waizi wa kutoka Kongowea wanavuka wanakuja wanaiba huku Bakstani, alafu wanarudi Kongowea. But sasa kuiba si shida, juu kila mtu ni mwizi kivyake. Shida ni kuibia mwizi. Hakuna mtu anaumangwa kwa hii maisha akiibiwa kama mwizi. Mwizi, ukiibia mwizi utakipatapata. Sasa siku moja mi nimelala, mi tangu kitambo I've never been a morning person. Na ndio maana huwa natia bidii sana nieke mabiashara nikuwe naamka saa 3. So asubuhi moja nikaamka kama saa 3 hivi kama kawaida, juu si unajua obviously umelala uko mavitu. So kukakuwa kuna rumors, kuna mama Mgiriama fulani hapo alikuwa anatuuzianga chakula, ameibiwa, akakatwa na panga mguu, na hao waizi wenye wamemuibia wamerape wasichana wake wawili. So basically hao waizi walikuja juu unajua Mombasa watu hawafungi manyumba juu ya joto, wengine hadi wanalala nje. So walikuja wakapata mama yao amerauka kwenda soko kuendea samaki, watoto wamelala kwa nyumba, watoto wasichana teenagers, wakaingia wakawabaka na wakaiba. Ile time yenye wanaenda kutoka kwa corridor wakakutana na mama yao. Mama yao kwenda kukaa ni kama anapiga nduru, wakamkata na panga na wakakimbia wakaenda. Mi nawaambianga mwizi yoyote anajulikana. Hata kitu sahii ikipotea estate fulani wanajua huo kama si fulani ni fulani. So hiyo kitu ikakasirisha watu sana. Alafu sasa huko kwenyewe ni ghetto, badala uende ukaibe huko magorofani kwa wadosi, wewe unakuja kuibia watu hawana kitu, masafara wa God. Hiyo kitu ikaudhi watu ile mbaya, yani watu wakakuwa wamekasirika ile mbaya. Watu wakasema nini? Huyu jamaa si ni teja, si anavuta maunga. Unajua when you have an addiction, you're very predictable.
Watu wanajua unanunuanga bangi kwa mtu fulani, unanunuanga pombe kwa mtu fulani, unaendanga kuvuta unga kwa mtu fulani. So watu wakasema si huyu ni junkie. Si tunajua tu masaa ingine atakuwa na wapi maboksini. Kuna place ingine walikuwa wanaendanga kuvutanga maheroin kunaitwa maboksini. Huyu msee tunajua atakuwa maboksini, tuna mtime tuende tumshike, tukuje tumnyoroshe. Sasa si ni maboys wa ghetto wamepanga hivyo. Haya. Sasa mimi unajua sikuwa nafuatilia sana juu pia niko na mashida zangu, mashughuli zangu. Mi sasa hiyo siku, si hiyo story imesemekana asubuhi na kila mtu ameshika shughuli zake. So like I forgot about it. Sasa saa 9 hivi niko kwa bafu naoga. Si ati niko kwa bafu ati hizi bafu zenu za kibombe yenye uko ndani ya nyumba. Bafu yenyewe ni one communal bafu in the whole of ghetto. Juu huko hata hatukuanga na washrooms. Washroom mtu akitaka kujisaidia alikuwa anaenda baharini. Umeamka asubuhi umeenda umesquat hapo baharini, ukirusha macho hivi hii side unaona mama mtaa. Ukirusha macho hii side ingine unaona mzee wa mtaa, unaambia shikamoo, shikamoo. Like a very useless life. Anyway, so niko kwa bafu. Bafu si ni bafu moja tu iko pale, si eti hata ni bafu ati iko na fence. Ni structure imewekwa tu hivi mbao hii nini rintosi nne, alafu hiyo bafu imezungushwa hivi na kibedsheet mzee kama tatu na mlango ni leso. So yani basically ukiwapo kwa bafu unaoga ni kama unaogea nje juu unaona tu everything that is happening around you. So mazee mimi niko hapo kwa bafu napiga piga shower. Nasikia commotion huko hii. Alafu unajua huko kulikuwa kuna kujanga makarau, tunatoka mbio, tunakimbia, wakudive kwa bahari, mwenye anakimbia akimbie kabisa. Unajua askari hawezi dive kwa bahari na bunduki na ni maji ya chumvi itashika kutu. Sasa mimi nikasikia commotion huko nje. Sasa venye nilisikia commotion huko nje, the first thing that came to my mind, au ni makara? Of course lazima nitataka kujua nini inaendelea, nikapiki nje. Sasa hiyo ghetto ilikuanga ni ukuta ya mahali Wahindi wanachomeanga watu na ukuta ya hospitali. Alafu sasa watu wamegrab huko wamejenga nyumba za matope. So entrance ni moja, exit ni moja. So venye ukirusha macho hivi ukiwa kwa bafu ukiangalia kule juu unaona watu wanateremka pa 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 pa. Nikatoka hadi na masabuni. Juu mimi nilidhani ni makarau. Nikatoka hadi na masabuni, bado niko na masabuni. Nikauliza nini mbaya? Nikaambiwa si yule jamaa mwenye alikata ule mama na panga asubuhi ameshikwa. Ai, udaku haitakangi uzembe. Venye tu nilisikia huyo jamaa ameshikwa na venye watu walikuwa wamepanga watamuaktia. Kwani hata nilirudi kuoga. Nilivaa nguo zangu tu na masabuni, nilikuwa ninaenda tu nikijipanguza. Nikawafata sasa. Jamaa amepigwa kamba, ameinuliwa hivi juu kwa juu, ameletwa hapo katikati ya ghetto. Akakalishangwa katikati. Kila mtu kwa ghetto ametokea, kuanzia mzee wa mtaa, sijui nini. Alafu walikuwa wamefanya fanya visanga huko, so kila mtu alikuwa amechoka nao. Ameketishwa hapo. Beating, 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 kibano, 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 kibano. Anaambiwa ataje wenzake. Si akajifanya yeye ni gangster, hawezi taja wenzake. Aya, nikidhani ni matani, nilisikia tuchome hii gaidi. Aya, nikidhani ni jokes jokes, mjamaa ashaekelewa tairi. Watu wengine wanaingia kwa manyumba wanatoka na mamattress, manylon, manini. Aya, tukidhani ni jokes jokes, jamaa ametiwa moto. Sasa hiyo mimi ujue niko hapo. Sasa mimi siongei sana juu sasa unajua hiyo kazi maboi ndio wanafanya, maboi wa mtaa. Nikidhani ni jokes, jamaa ametiwa moto. So hapo hivyo kwa hiyo commotion kulikuwa na Rastaman fulani alikuwa anaishi kwa hiyo ghetto. Sasa huyo ni Rastaman yule wa huku we mwenye akuli hadi nyama. Huyo Rastaman ashaanza ati, mazee msimchome tumpeleke polisi, haufai kutoa maisha. Huyo Rasta nakwambia alipigangwa 9 hivi, akakabwa. Na msee alimweka hapa akamkaba 9, alimwachilia after kama 1 hour after huyo jamaa ashachomeka akaisha. Huyo Rasta akakabwa. Watu wanakuja tu wakimgeuza wakimgeuza, jamaa akachomeka hivi. Hivi nikiona akachomeka hivi akaisha. After ameisha, mama mtaa akachukua simu akapigia makarau. Makarau hata hawakumaliza 10 minutes walikuwa washafika. Wakasema, kazi mzuri bana, kazi safi bana, mmefanya kazi safi sana. Huyu jamaa ametusumbua sana. Sasa niki like yani huyo jamaa akachomwa hivyo, akadedi hivyo. Hiyo mtaa sasa watu unajua uzuri wa ghetto kama hiyo, kila everybody knows everybody. So ukifanya kitu kama hiyo kila mtu anajua ni wewe umefanya. So when I sit back and reflect about things like that, Na realize ile time nilikuwanga thegi, si eti venye mi nilikuwa mjanja ama eti venye nilikuwa nafanya vitu ati najipanga sana. Like ni God tu alikuwa, yani nakanga hivi na reflect zile situations zenye nishaijipata na zenye nilisave, na realize yani deep down hata kama hiyo time sikuwa na realize mazee, God bado alikuwa ananipenda, God bado alikuwa ananijali, ananikita from trouble yani. Juu mazee ni vitu mingi sana zenye zimefanyikia waizi huko nje zenye hazikunifanyikia. I think pia God alikuwa anaona sio kupenda. Long story short is crime does not pay and choices have consequences. Usijifanye thegi, we zungushe hiyo melon, uze hiyo mananasi. Kama Mungu amesema utaomoka, siku yako ya kuomoka ikifika itafika tu, hata utajua. Thank you so much guys for the support. If you haven't subscribed, kindly subscribe. Hit on that notification bell so that every time we get to upload a new video, you get to see it first mazee. God our bless na wapenda sana. Nyinyi wasee wa amazing mazee. Shukran.